Nanyosha mikono, ninapokea kibali toka kwako. Sitaki kusita, nazipokea nguvu za Roho wako. Mungu.
Asubuhi nyingine, leo ni asubuhi ya Jumapili baada ya wiki uliopita, na tunashukuru Mungu ya kwamba ametufanikisha tufike katika ibada zetu mara nyingine huko nyumbani. Jina ni Mchungaji Regina Korir, AIC Kiplombe, na nataka kushukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii pia nipate kuwafikia huko nyumbani. Nataka mpokee neno la Mungu kwa furaha. Pokee neno la Mungu ambalo Mungu anatukumbusha asubuhi ya leo, neno ambalo linatoka katika kitabu cha Kutoka mlango 14 na mstari wa 15 mpaka 31. Na neno kuu ambalo tutajifunza siku ya leo ni kuhusu vita, battle. Battle. That is the main topic, and our theme, the central message is what to observe while on a battle. What to observe while on a battle. Nimesema neno kuu, topic, a battle. Na theme ni kwamba what to observe while on a battle. We want to see the definition of this word battle. According to Complete Bible Dictionary, it means to carry on a fight or a struggle. To carry on a fight or a struggle. Na neno ambalo tutapata kusoma, tutasoma katika hiyo kitabu ambaye nimewapa kifungu. Neno la Mungu likasema kwamba ndipo Bwana akamwambia Mose, kwa nini wewe unanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele, inua fimbo yako na unyoshe mkono wako juu ya bahari ili kuyagawa maji, hivyo kwamba Waisraeli wapate kupita mahali pakavu baharini. Nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu kusudi waingie baharini wakiwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kupitia Farao pamoja na jeshi lake lote, kupitia magari yake ya vita na wapanda farasi wake. Nao Wamisri watajua kwamba mimi ndimi Bwana nitakapojipatia utukufu kupitia Farao, magari yake na vita na wapanda farasi wake. Ndipo malaika wa Mungu aliyekuwa akisafiri mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akakaa nyuma yao. Pia ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao na kusimama nyuma. Ikakaa kati ya majeshi ya Misri na Israeli usiku kucha. Wingu likaleta giza upande mmoja na nuru kwa upande mwingine. Kwa hiyo hakuna aliyemkaribia mwenzake usiku kucha. Ndipo Mose akanyosha mkono wake juu ya bahari, naye Bwana akayasukuma maji ya bahari nyuma kwa upepo mkali wa mashariki usiku ule wote na kupafanya nchi kavu. Maji yakagawanyika, nao Waisraeli wakapita baharini mahali pakavu, maji ikiwa ukuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Wamisri akawafuatia ndani ya bahari pamoja na farasi wote wa Farao, magari ya vita na wapanda farasi. Karibia mapambazuko, Bwana aliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ile nguzo ya moto na wingu, akaifadhaisha. Mungu akaondoa magurudumu ya magari yao Kwa hivyo wakaendesha kwa shida, nao Wamisri wakasema, tuachane na Waisraeli, Bwana amewapigania dhidi ya Misri. So kwa hivyo nimesema kwamba neno kuu ni kwamba tutajifunza kuhusu vita. Vita, na neno ambalo tutasimamia is what to observe while on a fight. Na nimesema maana ya jambo hili, vita or a battle means to carry on a fight or a struggle. I know we are struggling with a lot of things. Tunapigana na mambo mengi katika maisha yetu. Katika maisha ya Ukristo kuna hali ambayo inatufanya tupigane na mambo mbalimbali ya kimaisha, mambo mbalimbali ya kiroho ambayo tunafahamishwa jinsi ambavyo wana wa Israeli walipigana vita pamoja na Wamisri wakati ambapo walipokuwa wanataka kuvuka katika bahari la Shamu. Kukakuwa na vita kati ya Waisraeli pamoja na maji ya bahari ambao walikuwa wapate kuvuka. Na kwa hivyo kanisa la Mungu, naamini ya kwamba katika maisha yetu ya Ukristo kila wakati tunapigana na mambo mengi. We are battling with a lot of things and we need to observe that while we are fighting with a lot of things, while we are struggling with a lot of things, we are struggling probably in this season. Tunasikia mambo ya mafuriko, tunasikia mambo ya ugonjwa wa corona ambao umeendelea katika mwezi mmoja karibu na nusu. Tunapigana pia na mambo ya kuporomoka katika ardhi. Kuna mambo mengi ambayo tunapigana nayo, magonjwa mengine kando na corona. Tunapigana pia na labda vita ya kiroho. Na hapa tunafahamishwa kwamba jinsi tunapopigana na vita yote, tuelewe ya kwamba Mungu anatutunza. Jambo la kwanza ambalo nataka tujifahamishe ya kwamba wakati tunapopigana, tunapokuwa na vita katika maisha ya kiroho, tuelewe ya kwamba Mungu amo kati yetu jinsi alivyokuwa pamoja na wana wa Israeli. So the first point I am mentioning about what to observe while being on a battle is that God leads and guides his own people. That is in verses 17 to 20. Mstari wa 19 mpaka 20. Tunaambiwa katika hiyo mstari ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanapigana na kilindi cha maji na kutafuta njia ya kuweza kupenya, Mungu alipata kuwaongoza kupitia wingu, na kukawa na wingu wakati ambapo giza liko mwangaza, Mungu analeta wingu la mwangaza. Ni vivyo hivyo kanisa la Mungu, wakati tunapopigana na mambo mengi katika maisha hii ya Ukristo, tugundue kwamba Mungu wetu anatutunza, Mungu wetu anatulinda, Mungu wetu anatuelekeza na anatuongoza. Jambo la pili of what to observe while being on a battle in verses 21 to 22, God offers his people at the end of the tunnel. God offer light. God offer light to his people at the end of the tunnel. Mwisho wa vita, mwisho ya mapigano, katika mambo ambayo tunapigana nayo katika maisha ya kiroho, katika maisha ya ubinafsi, Mungu anatuambia kwamba katika mstari wa 21 mpaka 22 ya kwamba Mungu anatuonyesha kwamba kuna mwangaza baada ya mfereji, baada ya mfereji kuna mwangaza. Hiyo ndio tumaini. So katika mambo ambayo tunapigana katika maisha yetu ya kiroho, iwapo ni maisha ya ndoa kwa wale ambao wanaishi pamoja, iwapo mke na mume, iwapo ni watoto na wazazi, iwapo kuna mambo ambayo tunapigana nayo katika wakati huu, tunapigana na mambo ya watoto kutokwenda shule, wazazi wanasongana na mambo mengi ambayo inahusu maisha ya watoto. Tugundue kwamba baada ya muda Mungu anafungua njia na anaangaza njia na anatupa tumaini ya kwamba there is a light, there is a light at the end of the tunnel. Hata kama hatuoni saizi, lakini mwisho yake kuna mwangaza. Jambo la tatu about what to observe while being on a battle is that God fight for his people. In verses 23, Mungu anapigania watu wake. Angalia wakati ambapo wana wa Misri wanawafuatilia wana wa Israeli wakawa katika kilindi cha bahari ya Shamu. Mungu alipeana njia kwa wana wa Israeli, kukapatikana ile, sijui wanasayansi wanaweza kusema tensional forces, ya kwamba maji Zote mbili za kushoto na kulia, na kukapatikana nchi pakavu, a dry land. Na hapo wana Israeli ikawa wepesi kupita. Huenda kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kukusonga hata huko nyumbani, na yanakusonga katika mawazo yako, yanakusonga katika maisha yako ya Ukristo. Unashindwa ni lipi njia ya kuweza kupita. Katika hiyo mstari wa 23 mpaka 25 tunagundua kwamba Mungu alipenyeza wana wa Israeli, na hata pia na sisi Mungu anatupigania tukiwa watu wake. Jambo la mwisho kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kusimama dhidi ya vita. What to observe while being on a fight or a battle is that God offers victory to his people. In verses 29 to 31, that is where we witness the victory of God to his people, the chosen generation, just like us. We are the chosen people of God. Na Mungu anatuahidi ya kwamba jinsi ambavyo Mungu aliwashindania wana wa Israeli, atatushindania pia na sisi. Atakushindania mama mahali pale nyumbani, huenda huna chakula kwa nyumba. God will open a way for you. God will open using all the means. Huenda labda wewe kijana umeshindwa, ni lipi nitaendeleza maisha, umesongwa na mambo mengi. Labda wewe ukiwa mama umeshindwa, ni vipi ninaweza kujikimu maisha? God is assuring us. Mungu anatufahamisha ya kwamba he will be able to offer victory to you, that is after a battle. And that is in verses 29 to 31. Mahali ambapo tunaona ya kwamba wana the Egyptians, they surrendered. Waliachilia na wakasema kwamba tuachane na Waisraeli, Bwana anawapigania dhidi ya Misri. So kwa hivyo ikafikia mwisho wake, na tamati ni kwamba wana wa Israeli wakaishi maisha ya ushindi walipovuka katika nchi ya ahadi. Pia na sisi tutavuka katika ushindi wa Mungu, tutavuka katika mambo ambayo tunapigana nayo katika maisha. Sijui ni kitu gani ambayo unapigana nayo, ni kitu gani ambayo unapigana nayo katika maisha ya kiroho, unapigana nayo katika maisha ya ubinafsi. God is assuring you a victory. What have we talked about today? Tumejifunza kuhusu battle and what the theme has been, what to observe while on a battle. The first point is that God leads and guides his own people. That is in verses 19 to 20 in the same chapter. And then the second point is God offers light at the end of the tunnel. Mungu analeta mwangaza katika mwisho wa jambo lolote. He gives us. So I mentioned about that point about what to observe while on a battle is that God fights for his own people. Mungu anapigania watu wake. Wacha Mungu atupiganie. Mungu atupiganie huko nyumbani, katika mahali pa biashara, tusione ni kama biashara imeenda chini, ni kama hakuna maruburubu, ni kama hakuna pesa. Hapana, Mungu anatupigania. Mungu anapigania watu wake. Lile ambalo Mungu atakupa kwa siku, ushikilie hilo na umshukuru Mungu. Jambo la nne ambalo tumeongea kuhusu what to observe while on a battle is that God offers victory to his people. Mungu anatupa ushindi. Wacha Mungu atushindanie. Atushindanie hata wakati huu, wakati ambapo tuko kwa curfew. Let us observe that God will offer us a victory, and at the end part of it we are going to come out victoriously. So nataka kuwatakia kila laheri, baraka za Mungu huko nyumbani. Tuendelee kuhusika na ibada, tuhusike na Mungu na tuelewe ya kwamba kando na kukua vitani, mambo ambayo Mungu anatufahamisha ni kwamba tufuatilie mambo ambayo nimewaeleza. Kwa hivyo huko nyumbani tukumbuke ya kwamba tunahitaji kuendelea na ibada zetu, watoto pamoja na wazazi, tufuatilie ibada ya huko nyumbani na Mungu atatushindania. Kwa hivyo nataka tuombe pamoja na niwatakie wiki njema, baraka za Mungu na ushindi wa Mungu kwa wiki mzima. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru Mungu wetu, twainua jina lako, maana Jehova ni wakati mwingine tumekuja katika madhabahu yako kukutukuza na hata kukuabudu Baba yetu, baada ya kutufahamisha kwamba tuko vitani na Mungu. Iwapo tuko vitani, Jehova umetufahamisha kwamba kuna mambo ambayo Jehova twahitaji Ili tuwe washindi, Jehova, katika maisha hii ya kiroho. Tusaidie Jehova, saidia kanisa lako lililomo duniani, saidia kanisa lako na hata waumini wa kanisa hili la Kiplombe mahali walipo katika ibada zao nyumbani. Twaomba Baba yetu Jehova, ili Mungu uwape nafasi nzuri, uwabariki Mungu wetu, uwainue, uwatie moyo. Na Mungu wetu, iwapo kuna wale ambao wako wadhaifu, wanyonge wa kiroho na wanyonge, Mfalme, wa kimwili, Mungu upate kuwaponya katika jina la Yesu. Tuachilia nguvu zako Jehova ipate kuwatawala na kuwaongoza. Tubariki zote pamoja katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Mungu awabariki sana na Mungu awaongoze. Tukumbuke kuwaombea wamishonari siku ya kesho, iwapo ni siku ya AICMD katika kanisa letu la Africa Inland Church Kenya. Tupate kuwaombea wamishonari siku ya kesho, tufanye matoleo pia ili kuweza kusimama na watumishi wa Mungu na kazi ya Mungu. Mungu awabariki.
Sitamani kwenda mbali nawe.